Gharama inaweza kuwa kubwa kidogo. Sasa hili ndio eneo ambalo nimekuja kuwaomba tulikamilishe kwa nguvu. Hatua tulizochukua nzuri, tumefikia mahali pazuri, lakini tuone namna ya kulisukuma tulikamilishe. Na tumeona vizuri turahisishe. Sehemu zingine, na tumeagiza hili pia, kuna mahali ambapo kwa kuweka vibati kama vibati vya namba gharama kidogo. Sasa tukasema sio lazima tuweke vibati, tunaweza tukaweka tu tukachora rangi, tukaweka rangi ya njano, tukaandika namba kwa nyeusi. Na nimeona hata hapa kwako umefanya hivyo, inapendeza tu. Hatuna sababu ya kulifanya zoezi likawa gumu hivi tukaanza kukimbizana. Kwa hiyo ndugu mkuu wa mkoa, hebu tulimalizie hili lililobaki. Na nimepita barabarani nimeona vibao na vimeanza kupendeza, na nimepita mahali nimeona karakana mahali wanatengeneza yale mabomba. Mimi nadhani zoezi linaenda vizuri. Hatuna sababu ya kuwa na pressure, kwa sababu pia zoezi lenyewe ni kweli tulitakiwa tukabidhi tarehe 22, nadhani watasogeza kidogo, labda wiki moja mbili mbele. Lakini pamoja na kulikabidhi, sio kwamba tunalifunga zoezi. Tutalikabidhi kwa maana ya shughuli nzima, lakini zoezi litaendelea kila wakati, kwa sababu watu wataendelea kujenga, tutaendelea kuwapa namba, mitaa itaendelea kupatikana, barabara zitaendelea kujengwa, maendeleo yanavyokwenda zitaongezeka. Kwa hiyo tutaendelea kusajili. Kwa hiyo mimi nataka kuomba mkuu wa mkoa, kwa kazi mliofanya nzuri, tuwapongeze wananchi kwa kushiriki na kulifanya hili zoezi. Tulisukume tuone tutakapofikia kwa muda uliobaki. Halafu kule tutakapokwama basi tutaona namna ya kuendelea nalo. Na mimi nina hakika wananchi watatuelewa. Ndugu mkuu wa mkoa, zoezi hili tunatamani majina tunayoyaweka yalinde historia ya mahali. Yasiwe tu majina hivi. Sawa, wananchi ndio wanaamua, lakini si vibaya viongozi tukichukua hatua ya ziada ya kutunza historia fulani. Tunao viongozi wetu, tuwaenzi kwa kuwapa majina ya barabara, mitaa. Tunao matukio mbalimbali, tuyaenzi matukio hayo. Historia ilindwe kwenye uwekaji wa hizi anwani za makazi. Watoto wetu, wajukuu zetu wakija wakisoma, wasome majina, waseme huyu alikuwa nani, hili jambo gani. Itatusaidia kutunza historia ya mahali. Sehemu zingine kuna migogoro ya hapa na pale, na naweza kuitegemea pia hata Pemba, kwamba wakati wanachagua majina kunaweza kuwa na mvutano hapa na pale, kwa sababu wengine wataingiza siasa, wengine wataingiza hili, lakini tusitoane macho kwa sababu ya majina. Tukae, walio wengi wapewe, na kama kuna watu hawakuridhika wafuate taratibu za kukata rufaa ya kutoridhika kwao. Tutaingia kwenye vikao, tutalichakata, tutafanya uamuzi. Tusigombane kwa sababu ya zoezi hili, na zoezi hili lisiende kutugawa. Tunataka liwe zoezi la furaha, zoezi ambalo manufaa yake tumeyazungumza sana na tunaamini kwamba litakwenda vizuri. Ndugu mwenyekiti, hichi ndicho ambacho kimetuleta Pemba, na mimi ni furaha yangu kwamba ninaondoka Pemba tukiwa tumeona mafanikio makubwa sana.